Twende
Nianze na majina tena.
majina ya.
Kwa majina naitwa Samuel Kangi. Ni mwenyekiti wa Amboseli Landowners Conservancy Association ambayo kwa ufupi tunaita ALOCA. Pia mimi ni mwenyekiti wa Conservancies Forum hapa Amboseli Landscape. Kuhusu mambo ya restoration kwa hii landscape ni program ambayo ilianzishwa na WWF wakielimisha community kwamba ukiangalia kweli kwa miaka kama 10 zilizopita hali imebadilika, hali ya hewa imebadilika na ardhi ikaharibika. Ukiangalia kila mahali imekuwa degraded, imekuwa na mitaro, kila mahali imeharibika. Wakaja wakaanzisha kwamba hii tunaweza badilisha. Kusema kweli community hawakuwa wanaona kama ni kitu ambayo itawezekana, lakini wakati tulifanya mikutano wakaelimisha community na tukaona wacha tujaribu. Nikizungumzia kwa upande hii ya ALOCA, tulianzisha project ya kwanza ambayo tuliweka zaidi ya 5,000 hectares ambayo tulijaribu, na hapo ndio community wakaona kwamba kumbe wanaweza, kumbe walikuwa wanataka na wanataka kubadilisha, wanataka kutengeneza, lakini walikuwa wanaona kama ni kitu haiwezekani. Lakini wakati walianza waliona inawezekana. Tuliweza kutengeneza project ya kwanza na ikafanyika vizuri. Kitu cha kwanza ambaye nilikuja kuona hapo ilikuwa na faida kwanza kwa sababu inabadilisha ardhi yetu, hiyo area tayari, maana kuna area ambayo tumeotesha wakati wa mvua na imekuwa mzuri. Saa hii ukienda unapata nyasi. Sasa unakuta wanyama wanaenda hapo saa hii. Ukienda saa hii hapo wanyama wamejaa, isipokuwa tunajaribu kuwazuia kidogo kwa muda. Hata ukienda tumeweka fence machanju kuzuia wasing'oe nyasi. Kitu faida ya pili, ile kibarua ambayo ilikuwa inapatikana hapo. Wamama walifanya kwa miezi 7 na Friday ama last Friday hiyo project ikaisha. Bahati mbaya saa hii nimedelete picha ambayo nilikuwa natumiwa wakifunga hiyo kazi, walikuwa kanisa moja hapa. Mama walilia sana, waliomba sana sana sana, na wengine walikuwa wanalia kwa sababu walikuwa wanategemea hapo, maana kabla ya hiyo kazi wengi walikuwa wanaenda kuchuma nyanya, kubeba nyanya kwa migongo, kwa kubebea, na wanalipwa pesa kidogo sana. Lakini wakati walikuwa wanafanya hii, wanatengeneza ardhi yao na wao wanapata kitu. Walikuwa wanapata kila mtu sio chini ya 2,500 kwa wiki, ambayo walikuwa wanaona kama ni pesa mingi sana. Hata wengine walinunua mbuzi na wengine walisema kwa hiyo muda ya miezi 7 watoto wao hawajafukuzwa shuleni tena. Kwa hiyo ilikuwa na faida kubwa sana. Na tuliweza pia kutembea katika Olgulului Olararai Group Ranch mahali ambayo ilifanywa restoration. Tulienda conservancy inaitwa Kitirwa Conservancy na tulipata ile hii project ya restoration ilifanya kazi sana. Na hata mpaka hiyo kamati ya hiyo conservancy waliweza kupata award kwa sababu ya hiyo ya kufanya hiyo kazi ya kufanya restoration na ilifaulu kabisa. Kwa hiyo ni kazi ambayo ni ya muhimu katika program zote ambayo tunajaribu kufanya saa hii, tunaona hiyo hii karibu inaongoza.